Ambayo inazungumzia na mapenzi ya dhati na klabu ya Simba. Tumzungumzie pia ujio wake kama mjumbe.
Miaka yote mimi huwa nawaambiaga watu, miaka yote huwa nawaambiaga watu kwamba unapomzungumzia Mo huwezi ukamfananisha na wawekezaji wengine au wafadhili wengine ndani ya hivi vilabu vya nini vya Tanzania. Mo ametoka kwenye kiuno mahususi ambacho kiuno hicho kilikuwa ndio mfadhili wa kwanza wa Simba chini ya nini ya makampuni ya Meki ambaye ilikuwa ni Gulam Dewji, kaka yake Azim Dewji. Baadaye Gulam anatoka 88 mpaka 90 anakuja kumwachia Azim Dewji. 90 mpaka 93 anahudumu yeye kama mfadhili wa nini wa Simba Sports Club. Na ndiye mtu wa kwanza kuwakuta tongotongo Simba tangu mwaka 74 tulivyocheza nini? Tulivyocheza nusu finali ya klabu bingwa. Tunarudi tena sasa kimataifa, sawa, tunakwenda mpaka finali katika kombe la CAF. Kipindi kile linaitwa nini? Mashudu Abiola ndio alikuwa mfadhili, kama unavyoona hapa kombe la nini la East Africa ile ambayo linaitwa Kagame Cup. Umeelewa eh? Kwa hiyo kule kipindi kile kombe la shirikisho lilikuwa linaitwa kombe la CAF na mfadhili wake ambaye alikuwa analizamini alikuwa ni Mashudu Abiola yule Mnigeria. Si umeelewa? Tukapika mpaka finali. Si umeelewa? Lakini mechi zote zinachezwa, Azim Dewji ndio alikuwa nani? Alikuwa na timu ameshika mikononi. Anakwenda nayo away, anarudi nayo ndani. Anakwenda nayo away, anarudi nayo ndani. Mpaka timu ikafika hiyo ni finali. Bahati mbaya tukaja tukapoteza na Stella Abidjan hapo. Tukaanza sare kwao, sio Stella Atwa. Tukaanza sare kwao bila bila, tukaja hapa tukaja tukafungwa goli 2-2. Si umeelewa? Lakini kiongozi alikuwa ni nani? Azim Dewji.
Azim Dewji.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ndiye aliyepave the way, sawa, ya Simba Sports Club kujua mechi za kimataifa zinachezwa vipi. Kwa hiyo ni mtu muhimu amerudi ndani ya Simba. Kwa hiyo ndio maana tunakwambia msimu huu hatuna cha kupoteza, kila kitu chetu ni bora, kila kitu ni mwendo wa kuskani. Tumeskani jezi, sasa tumeskani mpaka uongozi.
JB, baada ya mabadiliko haya ya viongozi imeonekana kufurahi sana. Hii ina maana kwamba Simba ilikuwa na shida ya viongozi.
Hapana, yale ni mabadiliko, watu lazima wapishane. Sasa huwezi ukakaa ukahudumu ndani ya Simba milele daima. Lazima watu wabadilishane experience. Sio umeelewa? Watu lazima wabadilishane nini experience. Kwa hiyo sio kwamba viongozi waliotolewa pale kwamba ni wabaya, no. Sasa ukisema wabaya ina maana moyo ni mbaya. Yaani mtu aliyemwaga hela yake ni mbaya. Yaani wewe utoe bilioni 12 za usajili, alafu itakie mabaya Simba yako, isipokuwa ni muda. Yaani ule muda wa kuwa karibu na timu. Unajua wenzetu wanachotuwini hawa jamaa, hawa vyura vyurani, wanachotuwini ni ile hali ya uongozi wao wa all the time, wanakuwa wako nini? Wako na timu. Sasa ile unajua wachezaji walivyo ni sawa sawa na familia. Wewe umeishi katika ngazi ya familia. Hivi baba akiwa yupo na baba akiwepo nyumbani, unaona ni sehemu gani ambayo wewe unakuwa na adabu iliyokuwa iliyotimilika kabisa?
Akiwepo nyumbani.
Baba akiwepo nyumbani, akiondoka si ndio ile unajifanya muogope mama, naenda kusoma kwa jirani, kwa rafiki yangu, afu rudi, au sio?
Naruka mageti.
Sasa ndio wachezaji nao walivyo kama wewe. Si umeelewa? Kwa hiyo wachezaji pindi viongozi wanapokuwepo jukwani, wachezaji yani commit, mpira sasa hivi ni vitu vitatu: commitment, space na nini na time. Si umeelewa? Sasa you can't get commitment kama viongozi wanakuwa mbali na timu, na hili ndio nililozungumza. Viongozi, bosi mwenye timu, bosi unatoa mshahara, lazima uwe karibu na timu. Si umeelewa? Na ndicho wanachotuini wenzetu. Ndio maana unawaona mara unakuta wote pale, utafikia wana kazi za kufanya, engineer yupo, Arafat Said yupo, si nani, wote wanafanya nini? Wanakuwepo. Ndio kitu ambacho kilichokuwa kinapelekea Yanga wanaonekana wana good commitment. Si umeelewa? Kwa hiyo wachezaji wanakuwa wanamwaga jasho lao wanaipambania kwa sababu wanajua kabisa baba yuko juu. Kwa hiyo wanakuwa na uoga, wanajua nikifanya masiara tayari naweza nikapoteza nini, nikapoteza ajira yangu. Na mpira ni ajira ya muda mfupi. Kwa mchezaji anakuwa na uoga. Kwa hiyo commitment yake inakuwa hali ya juu. Lakini leo viongozi wakiwa wapo, wachezaji wanacheza mechi, wako watu wa kawaida kawaida, kuna msemaji, kuna nani, matokeo yake wanakuwa commitment zao zinafanya zinashuka, masiara yanakuwa nini? Yanakuwa mengi.
Kuna swali moja limeibuka, why not try again?
Ni mabadiliko ya uongozi kwa sababu try again alishaachiwa mara ya kwanza kabla ya Mo kurudi mwaka mmoja, si alikuwa try again. Kwa hiyo watu wanabadilishana experience, si umeelewa? Na sio kama try again ametoka pale basi atakuwa hafanyi shughuli za Simba. Viongozi wa Simba wote tumetengeneza kitu kinachoitwa slogan yetu, Simba nguvu moja. Yaani wale ni kama nini? Kama lizembo, si umeelewa? Ni kama kioo, lakini watu hapo nyuma wanaendelea kufanya kazi kwa pamoja.
Kwa pamoja. Ujio huu tunaenda kutegemea makubwa zaidi msimu wa 2025 2026.
Nimeshakwambia watu waliokuwa pale wote washawahi kuwapa mafanikio Simba. Si umeelewa? Kwa hiyo nina uhakika kabisa kwamba vikombe vyetu, mambo yetu yote yanafanya nini? Yanarejea ndani ya Simba. Leo napomzungumzia, mbona hujamtaja Mkwabi?
Unapomzungumzia Swedi Mkobi ni mtu ambaye mwenye experience kubwa na Simba, alishawahi kuwa mwenyekiti wa Simba na alileta kombe na alileta makubwa ndani ya nini Simba Sports Club.
Ya Simba. Kwa hiyo viongozi wote walioko pale ni sahihi kuwepo pale.
Viongozi wote waliokuwepo pale ni sahihi. Sasa usahihi wao utajulikana pindi watakapoendelea kufanya nini, kufanya kazi. Alafu kikubwa ninachofurahi mimi, unajua kiongozi mzuri ni yule anayekubali kukosolewa. Lakini sasa bosi tulikuwa tunashindwa kufanya nini, kumkosoa. Pindi atakapotokea makosa tunashindwa kumkosoa kwa sababu yeye ndio baba yetu. Unajua baba akosei, sio? Lakini sasa kwa mtu aliyetuwekea kwa sasa, basi kama atakuwa ameenda wrong basi tutamrekebisha, na kwa sababu viongozi wa Simba ni watu wa kukubali maelekezo sawa ya wanachama wao wanaoyatoa na wapenzi na mashabiki, basi mimi naona kila kitu kitaenda sawa kwa sasa.
La kumalizia.
Vipi kwa uongozi huu hapo, kama mnaelekea kwenye dabi mkipoteza tena dhidi ya watani wenu?
Tusipende kuzungumzia vitu ambavyo viko behind the scene. Sawa, tuzungumzie vitu baada ya, lakini kitu ambacho hakijatokea tusizungumzie huko. No comment.
Asante GB.
Thanks a lot.